Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Shaabani Ali Othman, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuwashika mkono vijana na wajasiriamali wote ili waweze kujitegemea kiuchumi kwa kupunguza wimbi kubwa la vijana wasiokuwa na ajira. Ameyasema hayo wakati akizungumza na wajasiriamali katika kampeni ya mkono kwa mkono iliyofanyika ukumbi wa Idrisa Abdulwakil Kikwajuni, wilaya ya Mjini Unguja.
Kuja na mambo karibu manne au matano. Moja, wakati wa uzinduzi tulielekeza wakuu wa mikoa watuandalie vikundi vya wananchi wanyonge ambao hawana ajira, ili basi kupitia Mheshimiwa Rais tuwakabidhi boti wakafanye shughuli za kiuchumi zinazohusiana na bahari. Lakini pia tukaelekeza tupate kikundi cha wanamama wasiopungua 10 na wao tuwape boti ya mwani wakafanye shughuli ambazo wamekuwa wakizifanya kila siku katika ubora zaidi. Kwa cha kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafurahi kukuambia boti ziko nje. Ndani ya muda mfupi baada ya kumaliza mazungumzo tutakwenda kuzikabidhi, na nataka niseme ndani ya ukumbi huu kama nilivyokuwa nikisema katika mikoa mingine, boti hizi mara baada ya kukabidhiwa zitakuwa ni mali ya wale tuliowakabidhi. Boti hizi zinatolewa bure na Mheshimiwa Rais, hazilipiwi hata senti 5, na tutatoa boti pamoja na vifaa vyake ikiwemo mashine. Kwa hiyo vikundi vya vijana watapata boti ya uvuvi. Kama watasema mjini hapa wakabebe watalii, hilo ni hiari zao, sisi tunawapa ili wakafanye shughuli za kiuchumi. Lakini na kikundi cha kina mama nao watapata boti ndogo ya mwani pamoja na vifaa vyake. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mkoa wako, wakati tukizunguka katika mikoa mingine tumekuwa tukipata simu na salamu nyingi. Yako makundi ya vijana ambayo yameniapproach mimi moja kwa moja, lakini mengine yameniapproach kupitia wasaidizi wangu. Nayo tumesema kwa sababu thimu ni kuleta fursa katika mkoa wako, tumeridhia na tumefanya michakato ya kuona pia tunawagusa ama tunawashika mkono. Kwa nilisema pia nitumie fursa hii kukupa taarifa. Ndani ya mkoa wako nina ombi la vikosi, kwa maana ya kikosi cha zimamoto wametupa request ya kuwapatia boti moja eneo la Buyu. Nimelibeba, nimekaa na wataalamu wangu, tumekubaliana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nalisema hadharani hapa ili wajue imetokaje. Hii boti tayari tunaitengeneza na nitakukabidhi wewe ndani ya wiki moja kwa ajili ya kikosi cha zimamoto. Lakini ndani yake pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakuletea fursa ya kukupa boti 3 za mita 7. Hii ni kwa ajili ya vijana ndani ya mkoa wako. Wapi utazipeleka, maamuzi yatakuwa ni wewe. Nani utawapa? Kama una wilaya 3, ukisema kila mkuu wa wilaya umpe boti, hayo maamuzi yako na mamlaka yako, mimi siwezi kuyaingilia. Lakini ukae ukijua kwamba nitakukabidhi boti 3 kwa ajili ya vijana kupata shughuli za kufanya, ili tupunguze ile wimbi kubwa la vijana ambao wamekaa bila ya ajira rasmi za kufanya.
Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja, Idrisa Kitwana Mustafa, amesema kuwa vijana waitumie fursa waliopatiwa ili waweze kujipatia kipato na kujiendeleza kiuchumi.
Nimshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwa kinara, maana mkono kwa mkono isingekuwepo leo kama tusingekuwa na yale tunayoyajadili ambayo rais wetu ametufanyia vyema. Lakini pia nisisahau kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani wao wamekuwa chachu kubwa ya watu kuona mazuri na kuyasema, Lakini wanapoona changamoto kuisaidia serikali yao, wananchi na viongozi wetu hao huwa vinara kuziba nyufa na zile kuziondoa zile changamoto kupitia maeneo yetu mbalimbali ya mkoa. Lakini tatu, pia ni kushukuru wewe mkurugenzi na timu yako nzima ya shirika la utangazaji, ndugu yangu Mr. Bukini, kwa namna ya unavyoichangamsha mikoa kwa staili hii uliokuja nayo, ambayo huwa tunashirikiana na mikoa na wilaya kuhakikisha tunawafika walengwa wa makundi mbalimbali katika kufikiri na kuwaza na kuona kwa kina sana namna ya maendeleo, fursa zilizopo kwenye mikoa yetu na mambo kadhaa ambayo yanafanywa na serikali zetu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Khamis Abdullah Saidi, amesema kuwa vijana kupitia Wizara ya Elimu imetoa fursa za masomo ya nje ya nchi kwa nchi mbalimbali pamoja na kutoa mikopo ili waweze kujiendeleza kielimu.
Kuna fursa mbalimbali katika sekta ya elimu, lakini nitataja chache ambazo labda watu wengi wanaweza kuzifikiria kwa haraka. Moja ni fursa ya scholarships kwa vijana, kwa wakwezi na wakulima na wananchi wa kawaida. Vijana wetu wanaomaliza masomo hasa ya advanced level, Wizara ya Elimu inaratibu scholarship mbalimbali zinatolewa na nchi mbalimbali. Hivi tunavyozungumza leo kuna scholarship 100 za kwenda kusoma Urusi. Kwa vijana ambao watataka kusoma nje ya nchi kwa gharama ambazo zitalipiwa na nchi husika, wanaweza kutembelea kwenye tovuti ya Wizara ya Elimu www.moez.go.tz, alafu wataona kuna link ya scholarships, au wanaweza kufika wizarani kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Lakini scholarship hizi pia nitoe tu taarifa kwa wananchi, pengine hawaelewi, zinatokea kwa nchi mbalimbali. Nchi ya China ikifika mwezi wa Disemba au Januari watatangaza scholarship mbalimbali kwa field tofauti, kutoka udaktari, unesi, biashara, engineering na katika level za degree, masters na PhD. Kwa hiyo wana wa mkoa mjini wenzangu, tuwahamasishe vijana wetu watumie fursa hizi za kupata scholarships ambazo zitawasaidia sana katika kujiendeleza. Na tukizungumza scholarship, mara nyingi inakuwa 100% covered kwa maana ya ada na gharama za kujikimu katika ile nchi husika zinakuwa zinalipwa na serikali husika, na sisi wizara tunaratibu. Na kwenye scholarship watu wanapata hizi kwa mujibu wa sifa na uwezo walionao. Ukiwa na qualification nzuri, umekidhi vigezo, unaingia kwenye pool. Na sisi kama wizara tunapambana sana, kwa sababu tunagawana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuhakikishe kwamba kuna na allocation nzuri kwa ajili ya Zanzibar. Lakini hilo halitoshi, tuna fursa nyingine ambazo pengine mmezisikia za mikopo kwa wanafunzi. Na kwa mwaka huu serikali ya awamu ya 8 imeongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi mpaka kufikia shilingi bilioni 34. Haijawahi kutokea tokea nchi hii. Tumpigie sana makofi Dr. Mwinyi. Lakini pia hilo halitoshi, scholarship hizi mara hii tumerudi chini kutoa mpaka kwa kiwango cha wanafunzi wanaosoma diploma. Kwa kawaida scholarship zilikuwa zinakusudiwa kwa wanafunzi wanaosoma degrees, lakini kutokana na mahitaji na kilio cha wananchi, serikali imechukua mawazo ya wananchi, na sasa wanafunzi ambao wanataka kusoma diploma hapa Zanzibar basi wanapata scholar na wanapata mikopo kutoka Wizara ya Elimu kupitia Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Tuchangamkie fursa sasa. Wazazi hawatakuwa na mzigo wa moja kwa moja wa kutafuta fedha za ada na fedha za kujikimu kwa wanafunzi wanaosoma katika elimu hizi ambazo tunatoa hapa Zanzibar. Na kuna fani za kipaumbele bila shaka, fani za sayansi, udaktari, biashara, ni fani na ualimu wa sayansi, yaani maeneo ambayo sisi tunatoa kipaumbele sana kwenye mikopo.
Kampeni hiyo ikiambatana na ukabidhi wa boti kwa wajasiriamali. Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi akikabidhi boti kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Nikiripoti kutoka Idrisa Abdulwakil Kikwajuni Unguja, ni mimi Ali Mreshowali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.